الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya fiqh ya sala. Jana baada ya kukamilisha masala yanayofungamana na sijidatu sahwi, tukaelezea namna ya mgonjwa anavyotakiwa kujitaharisha, kadhalika namna ya kutayammam. Katika namna ya kutayammam tukafika kwenye nukta ya 7 miongoni mwa nukta 13. Kwa hiyo leo tutaanza na nukta ya 8. Kadhalika tutamalizia na namna ya mgonjwa anavyotakiwa kuswali, swala yake ataiendesha vipi na hali ya kuwa yeye ni mgonjwa. Baadhi ya nguzo za swala hawezi kuzitimiza. Kwa hiyo kuna baadhi ya maswali pengine kama ilikuwa mtu anayo anataka kujiuliza, anajiuliza au yanamsumbua, basi pengine yatajibika katika nukta hizi tutakazozisoma, na yale ambayo yaliulizwa na hayakupatiwa muda au mengine yameulizwa yakaakhirishwa, majibu yake yakaakhirishwa, basi pengine leo tutapata fursa ya kujibu baadhi insha Allah. Kwa nukta ya 8, المؤلف الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى anasema: إذا لم يكن المتيمم على الأرض أو الجدار أو شيء آخر له غبار. إذا لم يكن المتيمم على الأرض، akitokuwa mwenye kutayammam juu ya ardhi au aljidar, au mwenye kutayammam kwenye ukuta, au shay'in akhar, au kitu kingine, lahu ghubar, chenye vumbi, lahu ghubar, chenye vumbi, fala ba'sa an yudha turabun fi ina'in, basi hapana vibaya kuwekwa mchanga katika chombo, au mindilin, au kwenye mindili, kitambaa, yatayammamu minhu, kitambaa kile cha handkerchief au muita wengine wanasema leso. Kwa Tanzania wakisema leso wanakusudia kile kitambaa cha kujipangusia jasho, kupangusia mikono, ambapo kwa Kenya wakisema leso wanakusudia hizi kanga wanazovaa wanawake. Kwa inakusudia leso hapa Kitanzania. Kwa hiyo kuweka mchanga ukautia kwenye kitambaa hivi, ukawa umeuhifadhi kwa ajili ukifika wakati wa kuswali utatayammam alafu utaswali, hapana vibaya. Au ukawa na chombo chako maalum umeuhifadhi mchanga kwa ajili ya kutayammamia. Ndio nasema fala basa an yudha turabun fi ina'in, hapana vibaya kuwekwa mchanga katika chombo, au mindilin, au katika mindili, yatayammamu minhu, ambayo chombo ambacho atatayammam kutoka kwenye chombo hicho au kwenye mindili hiyo. Kwa hiyo Sheikh anaonyesha kwamba hapana vibaya kama waona kwamba hapa pana shida ya mchanga na mazingira nilionayo, na hapa ni hospitali, hakuna mchanga hapa, hakuna vumbi, na mimi nahitajia mchanga tayammam, basi unaweza ukawekewa kwenye chombo, kwenye kitambaa, alafu ukawa na tayammam. Pameeleweka bila shaka. Idha tayammama at-tasi', idha tayammama li salatin wa baqiya ala taharatihi, Atakapotayammam mwenye kuswali kwa ajili ya swala, atakapotayammam kwa ajili ya swala, wa baqiya ala taharatihi, na akabakia kwenye tahara yake, ila wakati salati al-ukhra, mpaka wakati wa swala nyingine. Umeswali ya dhuhuri, yani ulitayammam kwa ajili ya swala ya dhuhuri, ukaiswali ya dhuhuri, pengine ukaswali na sunna, halafu hukuchangukwa na udhu, ikawa ile tahara yako wewe unayo mpaka ikaingia alasiri, na pengine ukaendelea kuna tahara mpaka ikaingia maghrib, mfano wa hivyo. Fa innahu yusalliha bitayammum alawwal, basi yeye ataiswali hiyo swala nyingine kwa tayammum ile ile ya kwanza. Fa innahu, huyo mwenye kuswali, mwenye kutayammam, yusalliha, ataiswali hiyo swala bitayammum alawwal, kwa tayammum ile ile ya kwanza. Wala yu'idu at-tayammum lis-salati ath-thaniya, na wala hatairejea tayammum, hatarejea tayammum kwa ajili ya swala ya pili. Li'annahu lam yazal ala taharatihi, kwa sababu yeye hajaacha kuwa bado hajaacha kuwa katika tayammum yake, ni bado yuko katika tayammum yake, katika tahara yake. Walam yajid ma yubtiluha, na hakupata kile chenye kuibatilisha hiyo tahara. Amelizungumza hili kama angalizo fulani hivi, kwa sababu katika baadhi ya madhehebu hasa hasa Ash-Shafi'iyya, tuzungumza madhehebu ya Shafi'iyya ndio ambayo yameenea katika miji yetu. Mashekhe na mufti mbalimbali ukiuliza fatwa watakwambia tayammum moja ni kwa ajili ya swala ya faradhi moja. Kama ulitayammum kwa ajili ya salatu dhuhuri, utaswali ya dhuhuri tu na swala zake nyingine za sunna, qablia, baadia na nyinginezo, unaweza kuswali za sunna unazozitaka, lakini faradhi ni hii moja. Kwa hiyo ikiingia alasiri watakiwa utayammum tena. Vitabu vingi vya fiqh vyaeleza hivyo, kutoka mwanzo wa vitabu vya mwanzo mpaka kwenye minhaji na vitabu vingine vyaeleza hivyo hivyo. Lakini sawabu ni kwamba tayammum, kutayammam ni badala ya udhu, ni mbadala wa udhu, na hakuja kuja dalili kuonyesha kwamba mtu akitayammam kwa ajili ya swala moja ya faradhi basi itatosheleza faradhi moja tu. Hakuna dalili hiyo, bali as-sa'idu at-tayyib tahuru al-mu'min wa in lam yajid al-ma'a 10 sinin, mchanga uliotahara ni tahara ya mu'min ijapo hatupata maji kwa miaka 10, hata kama hakupata maji kwa miaka 10. Kwa hiyo udhu hukaliwa badali na tayammum. Kwa hiyo hakuna maelezo yoyote kutoka kwa sheria, kwenye sheria kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayotuonyesha kwamba hapana, udhu huu uko kwa ajili ya dharura tu, tena swala moja tu ya faradhi basi. Hakuna dalili hiyo. Kama hakuna dalili, sisi tutashikamana na asli, istishabu al-asli. Na asli ni kwamba kutayammam kunaondosha hadath. Yajibu ala almaridhi an yutahhira badanahu min an-najasat, yajibu ala almaridhi, kunapasa juu ya mgonjwa an yutahhira badanahu min an-najasat, kuutaharisha mwili wake na najis, kama na najis yataharishe. Fa in kana la yastati'u salla ala halihi, na akiwa hawezi ataswali juu ya hali yake. Mgonjwa wewe, mkojo watoka tu wakati wote, una salasul baul, una kisalisali, ugonjwa kutoka na mkojo ovyo, au una mshipa wa riahi wewe, watokwa na upepo tu kila wakati, huwezi kuzuia time zote. Chukua udhu sasa hivi kusema Allahu Akbar tayari. Sasa nitaswali vipi mimi? Mimi siswali kabisa. Wengine wanasema namna hiyo. Wengine wanatembea na mpira huu, mimi una mkojo nitaswali vipi sasa? Acha kabisa. Na hivyo hivyo mtu mwenye ishal, labda anapata na ugonjwa fulani akawa anapata na ishal, anaharisha na kadha. Alhasil kwamba mtu atakapokuwa yuko katika hali ya maradhi atatakiwa ajitoharishe na najis, Lakini kama hawezi, salla ala halihi, atasali juu ya hali yake ile ile. Wa salatuhu sahiha, na sala yake ni sahiha, wala i'adata alayhi, wala hapana kuirudia tena juu yake. Sio wajibu yake tena kurudia kwamba sasa mwaka jana wewe uliumwa miezi 6, lakini ulikuwa waswali na hali ya kuwa najis, kwa swala zako zote zile zirudie. La, hutaambiwa namna hiyo. Ziwe ni chache au nyingi, hakuna kurudia swala. Yajibu 12 sasa ya 11, yajibu ala almaridhi an yusalli bi thiyabin tahira, utapasa juu ya mgonjwa kuswali kwa nguo zilizotahara, ndio wajibu, nguo zake ziwe ziko safi, tahara. Fa in tanajjasat thiyabuhu, na zikinajisika nguo zake, fa in tanajjasat thiyabuhu, zikinajisika nguo zake, wajaba ghasluha, utapasa kuzifua, au ibdaluha, au kuzibadilisha, bithiyabin tahira, kwa nguo nyingine zilizotahara. Vua hizo, vaa nyingine tahara. Fa in lam yumkin, akitoweza, salla ala hali, ataswali juu ya hali yake. Hawezi tena kuzivua nguo namna zilivyo, hawezi kubadilisha nguo nyingine, hana kabisa. Wa salatuhu sahiha, na sala yake ni sahiha, wala i'adata alayhi, na hapana kurejea juu yake. Kwa pale amezungumzia masala ya najisi katika nguo, katika mwili. Sasa anazungumzia najisi katika nguo. Inaweza kutokea katika mazingira, hata kama si mgonjwa, lakini inaweza kutokea hali hiyo. Nguo zako zina najisi, huwezi kuzitaharisha, wakati wa sala ndio huo, watoka alasiri ile na zake. Wewe usema sasa nguo zangu ziliingia najisi, mimi nitaswali vipi bwana? Waambiwa swali. Sawa? Wanadamu hupita katika mazingira tofauti tofauti, unaweza kuona sasa itakuwaje, lakini hujijui utapita kwenye mazingira gani eh? Yajibu ala almaridhi an yusalli ala shay'in tahir, na kuna pasa juu ya mgonjwa kuswali juu ya kitu kilicho tahara, mahali ambapo ni tahara. Fa in tanajjasa makano, pakinajisika mahali pake, wajaba ghasluhu, utapasa kupaosha, au ibdaluhu bi shay'in tahir, au kupabadilisha kwa kitu kilicho tahara, kama ni sajada mathalan, mswala wako, jamvi lako, mkeka wako, busati, zulia lako, mahali unaposwali kama si tahara pataharishe. Huwezi swali la kitu kingine, badilisha mahali kama yawezekana. Au yafrusha alayhi shay'an tahira, au kutandika juu yake kitu kilichokuwa tahara, tandika kitu ambacho ni tahara juu yake. Fa lam yumkin, na ikitowezekana, salla ala halihi, atasali juu ya hali yake. Wa salatuhu sahiha, na sala yake ni sahiha, wala i'adata alayhi, na hapana kuirejea juu yake. Unaweza kupata udhuru wa kutokuswali kwa hali hizi zilizotajwa, kutaja kwamba nguo au wewe mwenyewe au mahali kama pana najisi, pana mkojo, pana kadha. Je, unaweza kuwa ni udhuru? Jawabu la. Haya, la yajuzu lilmaridhi an yuakhira as-salata an waqtiha, haijuzu kwa mgonjwa kuchelewesha sala kuitoa nje ya wakati wake. La yajuzu lilmaridhi, haijuzu kwa mgonjwa an yuakhira as-salata, kuichelewesha swala au waqtiha, kuitoa nje ya wakati wake, min ajli al-ajzi an at-tahara, kwa sababu au kwa ajili ya kushindwa na kujitaharisha. Amefanya hivyo tu kwa sababu ameshindwa kujitaharisha, kwa swala akaichelewesha ikatoka nje ya wakati. Bali yatataharu biqadri ma yumkinu, bali atajitaharisha kwa kiasi kile ambacho kunaweza kinamwezekania yeye, kile kiasi kitachomwezekania kwa kiasi anachoweza. Bali yatataharu, bali atajitaharisha biqadri ma yumkinuhu, kwa kiasi kinachomwezekania. Thumma yusalli as-salata fi waqtiha, kisha ataiswali swala katika wakati wake. Walau kana ala badanihi, Ijapokuwa kuna juu ya kiwiliwili chake au mwili wake, wa thawbihi, na nguo yake pale, au thawbihi, au nguo yake, au makanihi, au mahala pake, najasatun, kuna najisi, yajizu anha, anashindwa kuiondoa. Mfano, katika nguo yako kuna najisi, wakati wa swala unakwenda mwishoni, najisi ile huwezi kuiondoa, swala itatoka ile. Waambiwa swali hivyo hivyo na najisi, umesamehewa kwa hili. Hivyo hivyo mahali, hivyo hivyo mwili wako au nguo yako au mahali pako, mahali pa kuswali, wewe swali hivyo hivyo. Tumeeleweka hapo? Kaifa yusalli almarid, vipi ataswali mgonjwa? Maana anaambiwa swali, sasa ataswali vipi? Yajibu ala almaridhi, inapasa, kunapasa juu ya mgonjwa an yusalli qaima, kuswali hali ya kuwa mwenye kusimama. Hilo ndio jambo la kwanza, mtu atakiwa aswali hali ya kuwa amesimama, walau munhania, japo kuwa ni mwenye kuinama, pengine akaswali kwa kuinama inama, au mu'tamidan ala jidari, au hali ya kuwa ni mwenye kuegemea ukuta, au asa, au fimbo, yahtaju ila li'timadi alayhi, ambayo anahitajia kuiegemea. Pengine hawezi kusimama mpaka asimame na mkongojo wake mwenyewe, basi afanye hivyo. Fa in kana la yastati'u alqiyam, akiwa hawezi kusimama, salla jalisa, ataswali hali ya kukaa. Ukiwa huwezi kusimama, watakiwa uswali kwa kukaa. Wal afdalu, na lililo bora, kitako kilichokuwa bora kule kukaa kuliko kuwa bora, an yakuna mutarabbia, ni kukaa hali ya kuwa ni mwenye kufanya tarabbu. Ilionyeshwa hapa kikao cha tarabbu cha kuingiza mguu juu ya miguu mingine hivi, ukakaa ukakunja miguu yako hivi, ndio tarabbu. Fi mawdhi'i alqiyam warukui, katika sehemu, katika mahala pa kisimamo na rukuu. Wakati wa kurukuu, wakati wa kisimamo kile ambacho wewe hukuweza kusimama, imekulazimu kuswali kukaa, basi utakaa kwa kukaa tarabu, kwa kuikunja miguu hivi hivyo hivyo. Utakaporukuu utarukuu ukiwa umefanya tarabu, lakini wakati wa kusujudu utasujudu kama kawaida, kama ikiwa yawezekana. Sawa? Tarabu hiyo tupite pite hapa kidogo, alafu itakuja kuonyeshwa hiyo tarabu tena, kwamba tarabu ni kikao ishaonyeshwa, kama alivyokaa huyu, kama alivyokaa huyu, kama alivyokaa yule, kama yule, kama yule pale, kama hivi. Hiyo ndio tarabu, hivyo mlivyokaa. Mwingine nani tena? Na huko nyuma pia watu wengi wamekaa tarabu, wanaona wameingiza miguu hivi. Fa in kana la yastati'u as-salata jalisa, akiwa hawezi kuswali hali ya kukaa, kisimamo hukiwezi, kukaa pia huwezi, salla ala jambi, ataswali kwa ubavu wake, mutawajjihan ila alqibla, hali yakuwa ni mwenye kuelekea qibla. Waljambu alayman afdalu, na ubavu wa kulia ni bora zaidi. Ukaegemea ubavu wa kulia ni bora zaidi. Hiyo pia inahitaji kuelezwa, kuonyeshwa kwamba talalaje. Fa in lam yatamakkan min at-tawajjuh ila al-qibla, akitopata nafasi, akitoweza kuelekea qibla, salla haithu kana tijahuhu, ataswali popote utakapokuwa uelekea wake, yani popote utakavyoelekea. Hawezi kuelekea qibla kwa namna alivyolazwa, pengine kwenye kitanda hapo, hawezi kusema elekea qibla, itakuwa taklifu kwake. Kama yuko kwenye kitanda cha ni hospitalini hapo, apewa matibabu, madripu yako hapo, yakiwa masala ataka kugeuzwa aelekee qibla aswali ni tabu. Ufahamu? Salla haithu kana tijahuhu, ataswali Ni upande ambao umekuwa ndio uelekea wake. Kibla kiko upande wa kaskazini, yeye kaelekea upande wa magharibi, ataelekea huko huko. Sawa. Wa salatuhu sahiha, na sala yake ni sahihi, wala i'adata alayhi, na hapana kurejea juu yake, hata irudie tena swala. Haambiwi kwamba swali sasa hivi alafu ukipata nafasi urudie tena. Fa in kana la yastati'u as-salata ala jambihi, na akiwa hawezi kuswali kwa ubavu wake, hawezi kulalia ubavu wa kulia wala kushoto, kila ilivyo kuna namna atakuwa amelala huyo, basi salla mustalqiya, ataswali hali ya kulala kichali chali, yani kwa kulalia kichogo chake. Rijlahu ila alqibla, miguu yake itakuwa imeelekea qibla, kwa maana kichwa kitakuwa upande kama hapa katika miji yetu ghaliban aghlab kibla kinakuwa upande wa kaskazini. Kwa hiyo kichwa chake kitakuwa huku upande wa kusini na miguu yake itakuwa mbele, atakuwa imeelekea kibla. Sawa. Ataswali salla mustalqiya, ataswali hali ya kulala kichalichali. Rijlahu ila alqibla, miguu yake ni yenye kuelekea qibla. Wal afdalu, na iliyo bora, an yarfa rasahu qalila, ni kunyanyua kichwa chake kidogo. Inaweza kitu kama mto hivi, au kama ni kitanda akakinyanyua upande wa kule kwenye kichwa akakinyanyua kidogo. Liyattajiha ila alqibla, ili aelekee qibla. Fa in lam yastati', akitoweza, an takuna rijlahu ila alqibla, kuwa miguu yake ni yenye kuelekea qibla, salla haythu kanat, ataswali popote itakapokuwa. Wala i'adata alayhi, au popote kitakapokuwa hicho qibla. La an takuna rijla, itakapokuwa miguu. Wala i'adata alayhi, na wala hapana kurejea juu yake, hata irudie tena swali. Kwa hiyo bora ni kufanya hivyo, lakini ikishindikana basi la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha fattaqullaha mastata'tum, na nyinginezo katika ayati zilizokuja na ahadithi kuondosha haraj na ubaya ikiwa mtu hawezi jambo. Yajibu ala almaridhi an yarka'a, unapasa kwa mgonjwa kurukuu. Ikija wakati wa rukuu arukuu, Allahu akbar, atarukuu. Wayasjuda, na kusujudu, fi salatihi, katika swala yake. Fa in lam yastati', akitoweza kurukuu, kusujudu, kurukuu na kusujudu, au maabihima birasihi, atayaishiria hayo mawili kwa kichwa chake. Amelala, Allahu akbar, ataishiria kwa kichwa katika rukuu. Katika sujudu Allahu akbar, ataendeleza, atasogea zaidi, kuinama zaidi kuliko ile ya rukuu, kutofautisha kwamba hii ni rukuu na hii ni sujudu. Kwa katika sijida atainama zaidi. Wayaj'al as-sujuda akhfadha min ar-ruku'i, na atajalia sujudi, ataifanya sujudi chini zaidi kuliko rukuu. Sio ishara kwa kichwa, Allahu akbar, umeinamisha kichwa, samia Allahu liman hamid. Sasa katika sujudu Allahu akbar utakwenda mbali kidogo, onyesha hii sasa ni sujudu. Fa in istata'a ar-ruku'a duna as-sujudi, naam, akiweza kurukuu pasi na kusujudu, rakaa hala ar-ruku'i, atarukuu ile hali ya kurukuu. Katika hali ya rukuu atarukuu. Kwa mfano hawezi kwenda sujudu kwa sababu ana matatizo kwenye miguu yake, magoti yanamsumbua na mfano wa hivyo, hawezi kwenda kwenye sijda. Lakini rukuu hawezi, ataswali kusimama kama kawaida, ikiwa kisimamo akiweza, Allahu akbar, atarukuu, sami Allahu liman hamida, atasimama sawa sawa itidali, Allahu akbar, katika masala ya kwenda kwenye sujudu. Sasa hawezi, sawa, atatoa ishara pale, atafanya kwa ishara. Wa in istata'a sujuda duna rukui, na akiweza kusujudu kinyume na kurukuu, ni sio Pasi na kurukuu. Wa in istataa as-sujuda duna ar-ruku'i, na akiweza kusujudu lakini na si kurukuu au kinyume na kurukuu, sajada hala sujudi, atasujudi katika hali ya kusujudu ile, wa au maa birukui, na ataishiria katika kurukuu. Kwa wakati wa kusujudu atakwenda katika sijda, aweza kwa sababu, lakini rukuu hawezi kwa maradhi alionayo, hawezi kurukuu, ataishiria tu bado. Imeeleweka? In kana la yastati'u al-imaa bi ra'sihi, ile nukta tano ambayo tulitaja kwa kiki makosa. Fa in kana la yastati'u al-imaa bi ra'si fi ar-ruku'i was-sujudi, akiwa hawezi kuishiria kwa kichwa chake katika rukuu na katika sujudu, ashara bi'ainaihi, ataishiria kwa macho yake. Fayughammidu qalilan fi rukui, atayafumba kidogo katika rukuu. Wayughammidu taghmidan akthara lisujudi, na atayafumba kuyafumba sana katika sujudi, atayafumba zaidi. Sasa wa amma al-isharatu bil asbu'i, inaweza kusikana bil usbi na nyinginezo. Wa amma al-isharatu bil asbu'i, ama kuishiria kwa kidole, kama yafaluhu baadhi al-mardha, kama wanavyofanya baadhi ya wagonjwa, kusimama onyesha kidole hivi kwamba amelala pale, sonyesha kwamba kasimama, Allahu akbar, ila rukuu, samia Allahu liman hamida, Allahu akbar, kwa maana kwa kidole. Falaysa bisahihin, si sahihi. Wala a'lamu lahu aslan min alkitabi was-sunnah, na wala silijulii hilo, sijui kwa hilo asli yoyote, sijui dalili yoyote kutoka kwenye kitabu wala katika sunna, wala min aqwali ahli ilmi, wala katika maneno ya wanawachuoni, sijaona dalili hiyo. Sheikh anasema hivi, fa in kana la yastati'u al-imaa bir-ra's, akiwa hawezi kuishiria kwa kichwa, wala al-isharata bil-aini, wala hawezi kuishiria kwa jicho, salla biqalbihi, atasali kwa moyo wake. Fayukabbir, atasoma takbira pale, Allahu akbar. Wayaqra'u, na atasoma kisomo, atasoma Fatiha na sura nyingine. Wayanwi rukua, na atanuia rukuu. Wasujuda, na atanuia sijida, kwamba hiyo ni sijida, sasa hapa ni rukuu, hapa ni kwenye sijida. Walqiyama, na kisimamo. Walqu'uda biqalbihi, walqu'uda, na kukaa, biqalbihi, yote atayanuia kwa moyo wake. Walikulli mri'in ma nawa, na atapata kila mtu lile alilonuia. Walikulli mri'in ma nawa, na atapata kila mtu alilonuia. Nukta ya saba, sabia, yajibu ala almaridhi an yusalli kulla salatin fi waqtiha, itapasa juu ya mgonjwa kuswali kila swala kwa wakati wake. Wayafala kulla ma yaqdiru alayhi, na atafanya kila analoliweza, mimma yajibu fiha, katika yale yanayopasa katika hiyo swala, kile anachokiweza kukifanya atakifanya. Fa in shaqqa alayhi fi'lu kulli salati, ikiwa ukiwa uzito juu yake kuifanya swala yote, au fi'lu kulli salatin, kuifanya kila swala, kuiswali kila swala, fi waktiha, katika wakati wake, falahu aljamu baina adh-dhuhri wal asr, itajuzu kwake yeye kukusanya baina ya dhuhuri na alasiri. Hawezi kutokana na hali yake alionayo, ajitaharishe, aswali ya dhuhuri, alafu asubiri tena ifike asri, kama ni kujitaharisha au aswali tena, hivyo hivyo kila swala kwa wakati wake. Hawezi, ni taklifu kwake. Anasema jamaa falahu aljamu baina adh-dhuhri wal asr, itajuzu kwake kukusanya baina ya dhuhuri na alasiri, wa baina al-maghribi wal isha, na baina maghribi na isha. Taswali ya dhuhuri kisha taswali alasiri, au taswali maghrib kisha taswali isha. Hakuna jamu baina ya al-asr mathalan na maghrib, hakuna jamu hiyo. Ukakusanya swala swali la asiri na magharibi kabisa, hakuna. Sawa. Kwa hiyo unaweza kuzikusanya swala mbili ya dhuhuri na alasiri na magharibi na isha. Imma jamu taqdimin, ima itakuwa ni jamu ya kutanguliza, bihaithu yuqaddimu al-asr ila adh-dhuhri, kwa Sifa ataitanguliza alasiri na adhuhuri, yani atatanguliza alasiri aiswali pamoja na adhuhuri katika wakati wa adhuhuri. Wal ishaa ila almaghrib, na kuitanguliza isha katika wakati wa magharibi. Wakati wa magharibi yule ataswali magharibi kisha anaswali isha kabisa. Inaitwa jamu takdimi hiyo, jamu ya kutanguliza. Kuswali ya dhuhuri na alasri katika wakati wa dhuhuri, atatanguliza kuswali ya dhuhuri kisha ataswali alasri. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya jamu inaitwa taqdim, jamu taqdim, jamu ya kutanguliza. Wa imma jamu ta'khirin, na imma itakuwa ni jamu ya kuchelewesha, kukusanya kwa kuchelewesha. Bihaithu yuqaddimu adh-dhuhra ay yuakhiru adh-dhuhra ila al-'asr, kwa sifa yani kwa ile hali kwamba ataichelewesha dhuhuri aiswali katika wakati wa alasiri. Wal maghriba ila al-isha, na kuiswali maghrib katika wakati wa isha. Ataichelewesha maghrib, ataiswali pamoja na swala ya isha katika wakati wa isha. Hasba ma yakunu aisara lahu, kwa kile kiasi ambacho kitakuwa ni wepesi kwake. Pengine sasa hivi hali imemjia, unakwambia siko vizuri, ngoja nisubiri kwanza, naumwa sana sasa basi, au amechoka sana kwa sababu ya maradhi alionayo, mtaiswali baadaye, ruhusa. Amma alfajru, ama swala ya alfajiri, fala tujma'u lima qablaha, haikusanywi na ile swala iliyo kabla yake, yani huwezi kukusanya fajri na isha. Wala lima ba'daha, wala haiwezi kukusanywa na swala iliyo baada yake. Huwezi kuikusanya fajri na dhuhuri, haiwezekani. Dhuhuri fajri iko peke yake. Nukta ya mwisho ya nane na ya mwisho, idha kana almaridhu musafira, atakapokuwa mgonjwa ni msafiri, yualaju fi ghairi baladihi, anatibiwa katika usiokuwa mji wake, nje ya mji wake. Mgonjwa alafu ni msafiri, labda amepelekwa India wapi, lakini nje ya mji wake, ndani ya nchi hii au nje ya nchi, lakini si katika mji wake pale anapotibiwa. Fa innahu yaqsuru as-salata ar-rubaiyya, hakika yeye ataipunguza swala yenye rakaa nne. Fayusalli adh-dhuhra, ataiswali adhuhuri, wal asra na al-asri, wal ishaa na isha, ala rak'atayn rak'atayn, rakaa mbili mbili. Kwa maana zile swala zenye rakaa nne ataziswali rakaa mbili mbili, hatta yarji'a ila baladihi, mpaka atakaporudi mjini kwake. Sawaun talat muddatu safarih, ni mamoja ulirefuka ule muda wa safari yake, amekaa miezi, mwaka, am qasurat, au ulikuwa mchache, ulikuwa mfupi, kaa siku mbili tatu, karudi zako. Ni ruhusa umepewa, wewe ni mgonjwa alafu ni msafiri, kwa umepewa ruhusa ya kupunguza swala. Kwa hiyo kuna vitu viwili. Kuna kitu cha kwanza ni kukusanya, hili ni jambo mbali. Sheria imemruhusu mgonjwa maadamu yuko katika mji wake, hawezi kuswali katika hali ya khushu', hawezi kuswali kila swala katika wakati wake, asiambiwa zijumuishe swala mbili hizi, dhuhuri, asri, maghribi na isha, katika wakati unaotaka, adhuhuri na alasri katika wakati wa dhuhuri, au adhuhuri na alasri katika wakati wa alasiri, ni khiari yako, lakini utaswali rakaa nne nne. Maghribi na isha katika wakati wa maghrib, au maghribi na isha katika wakati wa isha. Maghribi itaswaliwa vile vile rakaa tatu, lakini isha nao pia vile vile itaswali rakaa nne. Kama uko safarini sasa na wewe ni mgonjwa vile vile, au si mgonjwa lakini uko safarini, ni jaizi kwako wewe kuipunguza swala ya rakaa nne kwa kuiswali rakaa mbili, ni ruhusa umepewa na sheria. Wallahu almuwaffiqu, na Allah ndiye mwenye kuwafikisha katika usawa. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hiyo kitabu kimekwisha, risala ya tahara na swala. Nitaanza kujibu moja katika maswali yale yaliyoulizwa jana kuhusiana, mathalan mtu hawezi kujitaharisha kwa maji wala kwa mchanga, hawezi kuchukua udhu kwa maji wala hawezi kutayammam, mchanga pia hawezi. Sheria itakuwa imemuondoshea uzito huo, taklifu hiyo, na ataswali hivyo hivyo.